Leo ni kilele cha siku ya sifa na mziki kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple kutoka mji kasoro bahari, kanisa lililopo chini ya mchungaji Julius Fumbo. Leo yamezungumzwa mengi, lakini kama ikiwa ni siku muhimu kwa watu wa sifa na mziki, tumesifu, tumeabudu, lakini tumeimba, tuseme tumeenjoy kwa kweli. Ibada leo imekuwa nzuri kwa kweli, lakini zaidi ya yote hayo, baada ya kusifu na kuabudu, tumeweza kusikia neno la msingi, tumepata kupata neno kutoka kwa Mrs. Mapalala, ujumbe ambao unasema tabiri mema juu ya maisha yako. Ujumbe huu ni mzito sana, lakini ujumbe huu kuna mambo mengi ni mazuri. Wapo ambao wamejitabiria mabaya na yote ambayo yametokea, lakini nikwambie kwamba kuanzia sasa hivi usijitabirie mabaya, jitabirie mema. Nimpe nafasi Mrs. Mapalala azungumze wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, unaweza ukawa umesoma huko nyuma, yamkini umejifunza vingi, lakini nafikiri leo Roho Mtakatifu atatujalia kuangalia kwa namna nyingine ya tofauti. Tarajia kupokea kwa namna ya tofauti. Haleluya, amina. Tukianza na tafsiri neno tabiri. Tabiri ni matamko, na natoa maana ya neno kutabiri. Tabiri ni matamko yanayotolewa. Inaweza ikawa mtumishi wa Mungu anatoa au ni wewe mwenyewe. Ni mtumishi wa Mungu yamkini anatoa, Mungu aliye hai, au ni wewe mwenyewe, akitamka kuhusu jambo linalotarajiwa kutokea. Kutabiri ni matamko yanayotolewa, ni tamko linalotolewa na mtumishi wa Mungu ama wewe mwenyewe, akitamka kuhusu jambo linalotarajiwa kutokea. Mara nyingi hii hali hutokea mtu akiwa, wakati mwingine akiwa katika hali ya kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Huwa tumeizoea hiyo kanisani, mtumishi wa Mungu anaweza kusimama akakwambia na kutabiria jambo fulani, natamka jambo fulani litokee juu yako. Lakini kumbe hii hali hata we mwenyewe kama Mkristo unayeenda mbinguni unayo hayo mamlaka, ukaamua sasa uishi na hiyo hali ya kujitabiria mema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi watu tumekuwa tukiongea vitu vya kawaida tu, tukawa tunashindwa kukiri ushindi, tunashindwa kutamka yale ambayo yanaweza kutusaidia yakatupeleka hatua nyingine, kwa kuhofu wengine watanisikiaje, wengine wataona najisifu, wengine wataona nafanya jambo lisilo. Lakini kujitabiria mema ni jambo la kiroho kabisa. Haleluya! Kujitabiria mema ni jambo la kiroho kabisa. Unavyotamka nasikia kuumwa, lakini ile hali ya kuumwa hapana, unaikataa. Unasema nasikia afya njema. Unaona mazingira yanaongea kitu kingine, yanaongea kabisa kushindwa, lakini unatamka naona ushindi. Unaona kabisa mazingira yanakuambia kitu kingine, lakini wewe lazima ukiri tofauti na vile ambavyo mazingira yanavyokuambia. Haleluya! Ukiamini ya kwamba na wewe ni mtumishi wa Mungu, sio tu mpaka usubiri mwingine akwambie kwamba upokee hicho, lakini na wewe unayo mamlaka, unayo nafasi ya kujitabiria mema. Haleluya! Kuna maanisha kutamka matamshi chanya. Huku kutabiri, kujitabiria mema kuna maanisha kutamka matamshi chanya. Wakati mwingi kwenye maisha yetu ya kila siku, na wengine tumechukulia kama mzaha, tunaongea tu kawaida na wenzetu, ukaona kuna jambo limetokea ambalo limekufadhaisha, ukasema ai, nimekwisha, ai, nimekufa. Sasa yale unayoyaongea unafungua mlango adui wa kupata nafasi ya kuingia kukushambulia. Wakati unapoona kuna hali isiyo shwari, hapo hapo ndipo wakati wa kutamka mema. Haleluya! Unapoona mazingira yanakuwa tofauti, hapo hapo ndio unajitabiria mema. Huenda ndani amani hakuna, hapo hapo unatamka Bwana naona amani. Huenda ndani unaona mambo hayaeleweki, baba siku hiyo karudi hana mboga, lakini hapo hapo ndipo sehemu ya kutamka mema kwenye maisha yako. Haleluya! Unaweza ukawa unaona vitu ambavyo haviendani, vinakufadhaisha, lakini huo ndio wakati wa kuvaa ujasiri ukatamka mema juu ya maisha yako. Haleluya! Amen. Kutabiri mema juu ya maisha yako ni jambo la kiroho kabisa, nimeshalisema. Mtu anaweza kujiuliza, hivi naweza nikatamka jambo likatokea? Juzi nilikuwa maeneo fulani, tulikuwa na zoezi moja tulikuwa tunaifanya. Kabla hatujaanza zoezi, tuna kawaida ya kuomba. Tumeomba, mmoja yule akasema, yani hapa ukikosea kidogo ndio umekufa. Anatoka mama mmoja anasema, nafuta kwa jina la Yesu, hatutakufa. Mmoja akasema, mimi mbona naonaga tu matamshi yanayokuwa mabaya ndio huwa yanatokea, lakini ukijitamkia mema mbona hayatokei? Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema ni kweli, sema hajaingia kina, akajua, akajifunza kwa habari ya kujitamkia mema. Ninaweza pia nikawa na ushuhuda mwingine. Mtumishi wa Mungu wakati mume wangu alikuwa anasoma SUA, akatamka akasema, nyinyi ni washirika wangu, nawaona. Hata kama mume wangu ni mtumishi wa Mtwara, tulikuwa wakati tunaishi huko, mtumishi wa Mungu akatamka, nyinyi ni washirika wangu, naona mnarudi hapa. Lile jambo limetokea. Hiyo ndio nguvu ya kutamka mema. Hiyo ndio nguvu ya kutabiri mema. Kwa nikushauri, kama unafikia hali au hatua unaona mambo hayaendi, huo huo ndio wakati wa kujitia nguvu na kusema, Bwana naona ushindi, Bwana hapa naona nguvu, Bwana hapa naona amani, hapa naona furaha, hapa naona kile kinatokea, naona hiko kinatokea. Haleluya! Tamka mema hata kama mazingira yanazungumza tofauti, mazingira yanazungumza magonjwa mengi. Tamka mema. Unapotamka mema ndipo mlango wako unatokea. Ukiendelea kujitamkia udhaifu, ndipo adui anaendelea kukung'ang'ania na kukukandamiza katika yale unayoyakiri. Bwana Yesu asifiwe.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV unayenitazama kupitia TV na mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na mitandao mingine, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa mtumishi wa Mungu Ruth Eliud Samson, ni mshirika wa kanisa la FPCT Galilaya Temple ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Tulikuwa na wiki njema, wiki la baraka, wiki ambayo ilikuwa na juma la sifa na mziki. Hakika tumemwona Mungu, na kama vijana wameshiriki katika kazi mbalimbali za kanisani, kama kazi za usafi wameshiriki. Lakini pia niliyosimama hapa ni mwenyekiti wa kwaya ya vijana ya RGC, yani Redemption Gospel Choir. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya leo sana, ambayo imeambatana na ujumbe mzuri sana ambao ulikuwa unahusu kutabiri mema juu ya maisha yako, na tumeona faida nyingi sana unapokuwa umejitabiria katika maisha yako. Kwanza, unapokuwa unajitabiria mema katika maisha yako, unawajenga watu kiimani, unajijenga wewe mwenyewe, watu pia wanamtukuza Mungu kupitia wewe, na pia watu wanaokoka. Kwa hiyo ilikuwa ni somo zuri sana na watu wamepokea kwa namna tofauti tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rafiki Gerard Zungu, ni mshirika wa hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple. Tunamshukuru Mungu, leo ilikuwa ni wiki ya sifa na mziki, kilele cha wiki yetu kimetamatika. Hatimaye tumeweza kuhitimisha leo. Mimi kama katibu msaidizi wa sifa na mziki tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanikisha, lakini kubwa ya yote tumekuwa na neno zuri ambalo mtumishi wa Mungu Mrs. Mapalala ameweza kuhubiri kwa siku ya leo kwa habari ya kujitabiria mema juu ya maisha yako. Ameongelea kwa habari ya mambo gani unaweza kuyanena kwenye maisha yako yakakupata na ni yapi ambayo ukiyazungumza yanaweza yakatokea pia. Mambo mema kwenye maisha yako ndio yanaleta matokeo sahihi kwenye maisha yako. Amesoma kitabu cha Ezekiel ambapo Ezekiel aliambiwa tabiri juu ya mifupa iliyokuwa mikavu na hatimaye pumzi ya uhai ikawaingia wale watu na Mungu akatukuzwa. Tumeona faida za kujitabiria mema na Mungu awabariki sana. Karibuni FPCT Mafiga Galilaya Temple.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Majina yangu naitwa Ashton Sauliona, ndiye mratibu wa huduma ya sifa na muziki mahali hapa Mafiga. Kwa kweli leo ilikuwa ni siku ya kuhitimisha wiki la sifa na muziki. Tumemuona Mungu sana. Mtumishi aliyesimama katika wiki yetu hii anaitwa Mrs. Mapalala. Ametoa neno zuri sana kwa habari ya kutabiri. Tumesoma kitabu cha Ezekiel 38 pale, tumeona jinsi gani mtu anavyoweza kutabiri juu ya maisha yake. Kwa kweli wiki hii imekuwa ni nzuri, watu tumebarikiwa na bado tunaendelea kumtukuza Mungu katika wiki hii.
Mtazamaji, basi naomba na wewe kama ulikuwa unajitabiria mabaya, ndo wasaa mzuri ujifunze kujitabiria mabaya, kwa sababu kuna faida nyingi nzuri ambazo kupitia utabiri mzuri katika maisha yako au kujitabiria mambo mema katika maisha yako kuna kufanikiwa na pia utafikia kile ambacho unakusudia. Mimi naitwa Hosea Kinyara kutoka mji kasoro bahari, Morogoro mjini, wa Habari Maalum TV.